Seen anything like this. Chelsea 4, Manchester United 3.
Cole freaking Palmer.
It's one of the most extraordinary ends to a game you can imagine.
Cole freaking Palmer. Walikuwa wanasema, oh, Chelsea hamjatufunga zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 7, zaidi ya miaka 10. Unajua tofauti kati ya misimu yote tulioshindwa kukufunga na msimu ujao tofauti ni nani? Cole freaking Palmer. Yule mtoto ni fundi. Yule mtoto ameweza kutenganisha maji na mafuta. Kiwango cha Cole Palmer ana uwezo akabadilisha hata maji kuwa divai. Kwa sababu yule mtoto kuna muda namuangalia anakuwa kama Eden Hazard hivi, alafu ghafla anabadilika anakuwa Zinedine Zidane. Anakuwa Zinedine Zidane kwa sababu kuna chenga moja alipigwa Dalot akaikubali mara ya kwanza, alafu alivyoipeleka mara ya pili akataka kuikataa, alikuwa anang'oa nyonga. Ashukuru Mungu alicheza faulo pale, ndipo Dalot alipokuja kugundua Palmer is on a different level. Wanakaa kupiga kelele kuhusu Saka, Martinelli, sijui Foden, sijui nani. Sijui niwaambie kitu kimoja. Kuna msemo mmoja unasema kwamba I know one when I see one. Maana yake nini katika tafsiri? Kwamba ninamjua mchezaji bora ninapomuona. Hiyo ni sentensi ambayo sio Man U, sio Arsenal, sio Liverpool wanaweza wakatamka hayo maneno. Kwa sababu gani? Kwa miaka 10 iliyopita ni timu moja tu ambayo imefanikiwa kuwaona mastaa walioitingisha dunia wakicheza kwenye timu zao. Nani anayeweza kakaa akabisha Cesc Fabregas sio kiungo bora, Kante sio kiungo bora, Diego Costa sio striker bora, Antonio Rudiger sio beki bora, Courtois sio kipa bora, Eden Hazard sio mchezaji bora wa dunia. Tumepata nafasi ya kuona mastaa katika timu yetu kiasi kwamba we know one when we see one. Na sisi tunakwambia Cole Palmer he's a baller. Yule mtoto ni mchezaji mpira. Kwa mara ya kwanza katika msimu wake wa kwanza katika professional football anaingia anapiga bao 16. Ni winga huyo, anapiga bao 16 katika timu ambayo haijawahi kuingia top 10 ya ligi. Unajua kinachomweka tofauti Cole Palmer na wakina Saka na wakina Foden na kina najua ni nini? Ni uwezo wa kuibeba timu katika mabega. Carry your team on your shoulders. Hiyo ndio difference ya Cole Palmer na wote mnaowataja. Sio kwamba ni wabaya, Saka, Foden, wakina Martinelli ni best players, lakini wanapojitenga na Cole Palmer ndio hapo. Angalia timu zote kubwa, mchezaji mwenye uwezo wa kubeba majukumu ya timu kwenye mabega yake. Kubeba timu ni kwamba unaona kabisa timu haiendi mbele, timu imeshindwa kutengeneza nafasi, mwanaume anashuka chini anaomba mpira. Palmer anashuka chini anamwambia Enzo, nipe mpira mimi. Yaani kana kwamba anasema kwamba ninajua mna vipaji lakini hamjafikia level ya kubadilisha matokeo. Niachie mimi nibebe pressure ya timu, acha mimi ndo nikose goli, acha mimi ndo nikose nafasi ya wazi, acha mimi ndo nikose kupiga pasi, acha mimi ndo nikose kufunga. Yaani anaiambia Chelsea, nipe mpira mimi. Messi anafanya hivyo, alifanya hivyo kipindi chake. Kylian Mbappe anafanya mpaka leo. Eden Hazard alifanya kipindi chake.
Huwezi ukamwona Saka anatoka winga anakuja mpaka nyuma anaomba mpira kwenda kutengeneza nafasi, huwezi ukaona. Foden anajitahidi kwa msimu huu. Chelsea haichezi, inampasa dogo arudi nyuma. Bao 16, aliyemzidi magoli ni Erling Haaland peke yake, msimu wake wa kwanza katika professional football. Alafu kwa nini nimeamua kumuongelea leo? Ni mchezaji ambaye nilimkataa. Kama mnakumbuka, akati anasajiliwa nilikataa kabisa usajili wake. Nikasema tunataka mtu mzoefu, sio kwamba hana kipaji, anacho, lakini tunataka mtu ambaye ni finished product, ambaye anakuja anaingia kwenye timu anaondoka. Sio tuanze kumlea Palmer, tumlee Madueke waje kuwa mastaa. Huo muda mimi nilikuwa nauona sina. Kitu ambacho sikukijua, yule mtoto alishakomaa bila kucheza mpira. Yule mtoto ameipindua Premier League nje ndani. Ameweka standard ambayo haijawahi kuwekwa pale Uingereza. Sijawahi kuona kinda anaanza msimu wake wa kwanza katika professional football kwenye ligi ya Uingereza akaweka standard kama ile. Sijawahi kuona. Media zinashindwa kumpongeza kwa sababu timu anayoichezea inabolonga. Palmer anaweza asichukue, lakini dunia ikiangalia inasema Palmer is a baller. Bonge moja la player. Yule mtoto mpira unapokuja mguuni mwake dunia nzima inazima. Yaani watu wanakuwa na nyata. Umeona Flash? Flash akiwa anakimbia anaona dunia nzima inanyata. Ukikosea ukasema bwana huyu jamaa mbona kama yuko slow slow, acha ni uwai mpira, amekuvunja kiuno. Utapigwa chenga ambayo hukuwahi kuitegemea tangia umezaliwa. Chenga ambazo zikaonekana kama ziko very simple, lakini bro lazima uende. Muulize Dalot. Yaani hata kwenda mbali, muulize Dalot. Dalot mpaka anakuja Madueke, Dalot amechoka. Maana Madueke anampindua Dalot, yuko hoi bin taabani. Palmer alishammaliza. Akili nyingi. Palmer akianza kucheza kwenye kiungo, akajikita kwenye kiungo vizuri, ndani ya misimu miwili mitatu tukutane hapa. Wote mtakiri Palmer ni Zinedine Zidane. Ni mimi Big P, sign out.